Hivi si mmesikia kwamba kuna watu wanasema mwaka huu hakuna uchaguzi? Nataka wananchi wa Mkalama mniambie, uchaguzi utakuwepo hautakuwepo? Uchaguzi utakuwepo hautakuwepo? Kwa sababu mkisema uchaguzi hautakuwepo, kuna mambo kama haya tutashindwa kuyafanya. Amani ya nchi yetu itavurugika. Nataka nijue ni wangapi wanasema kwamba uchaguzi utakuwepo. Fungeni mikono juu. Waandishi, chukueni hilo. Kwa jeshi hili ambalo mmeliona hapa, kuna mtu atazuia uchaguzi mwaka huu? Kuna mtu atazuia uchaguzi mwaka huu? Jeshi limejipanga na liko imara. Nawashukuru sana viongozi wa jeshi la polisi. Ndugu wananchi, natambua kwamba maendeleo ni mchakato. Na ukitazama maendeleo yaliyopo kwenye kata ya Mwanga, huwezi kuyalinganisha na maendeleo yaliyokuwepo miaka 20 iliyopita. Uongo kweli? Hii inathibitisha kwamba maendeleo ni nini? Ni mchakato. Na ninataka niwaambie kupitia nafasi hii, kuna kazi kubwa inafanywa na serikali iliyoko madarakani kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan. Kuna mambo yanafanywa kwenye taifa hili. Mama amepewa nchi katika kipindi kigumu sana, lakini kuna miradi migumu ameitekeleza. Mnasikia habari ya bwawa la Nyerere, uongo kweli? Leo bwawa la Nyerere limekamilika, ameachiwa likiwa asilimia 35. Asilimia 35 ni kama kutoka hapa mpaka umeishia Manyoni wakati unaenda Dar es Salaam. Lakini leo unazungumza hapa, lile bwawa liko asilimia 99 point ngapi ngapi ngapi, ni Kibaha hiyo unaingia Dar es Salaam tayari. Yapo mambo mengi siwezi kuya mention hapa nikamaliza, siwezi kuyataja nikamaliza. Mimi ninaamini jambo moja. Katika uchaguzi huu unaokwenda kufanyika mwaka huu, iwe jua iwe mvua, katika mkoa wa Singida Mkalama inakwenda kuongoza kutoa kura kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa sababu ya kazi kubwa ambayo anaifanya. Nyonge mnyongeni, haki yake mpeni.